Karibu mgeni wetu hapa shuleni kwetu Muyama.
Karibu mgeni wetu hapa shuleni kwetu Muyama.
Makamu wetu wa Rais leo twakukaribisha.
Nawaombeni sana sana, tupeleke watoto wetu shule na tuhakikishe wanakaa shuleni wanamaliza masomo. Wale wakubwa wakubwa wa ovyo ovyo wanao harakisha harakisha kuoa watoto wadogo wakome. Acheni mabinti zetu waende shule wamalize. Tunaelewana ndugu zangu? Tusipofanya hivyo hamtapata madaktari, hamtapata hao akina Profesa Ndalichako. Kwa tufanye jitihada, najua uwezo tunao mkubwa Mwenyezi Mungu alitujalia. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa kijasiri wa kuondoa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Tunafanya jitihada kuboresha madarasa, kuongeza shule, kuongeza walimu ili hawa vijana taifa la kesho waende shule, tupate wataalamu, tupate viongozi. Nitaanzisha tuzo, mwanafunzi bora wa kwanza atapata tuzo shilingi milioni 1. Mwanafunzi wa kike bora naye atapata shilingi milioni 1, na mwalimu ambaye somo lake watafaulu kuliko wengine wote naye atapata shilingi milioni 1. Tunafanya hivi sio kwa sababu zimepitiliza hazina kazi, ni kwa sababu nataka kuona ufaulu wa shule hii niliyosoma.
Kwa shangwe kubwa twakushukuru makamu wetu wa Rais.
Tumefanikiwa kutengeneza ajira za kudumu na zisizo za kudumu zipatazo 45. Hivyo uwepo wa siku wetu tunainua kiwango cha maisha ya watumishi na ndugu zetu wote wa Kasulu.
Mkoa huu umefunguka sasa. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii kuwaomba wana Kigoma wote popote walipo ndani ya nchi yetu, nje ya nchi yetu, waje kuwekeza Kigoma. Najua tuna wafanya biashara wazuri sana, tuna timu kubwa, kwa sio Evans peke yake, tuna timu kubwa pale Kariakoo, wafanya biashara wazuri. Tunataka waige mfano wa Evans na familia yake, waje kuwekeza huku. Mchague popote katika mkoa huku, nendeni Buhigwe yetu mpya, mkajenge magodown hapa, mpeleke muhamishie Dubai nyingine ikae pale. Lakini nataka pia kuwaomba, lazima tuvutie uwekezaji. Lakini bei, kwa mfano nilizozikuta, bei za ardhi nilizokuta Buhigwe zinatisha, tutakimbiza wawekezaji.